Mbinu ya saba ya kumlea mtoto kufuatana na mapenzi ya Mungu ni kutumia maneno ya faraja na kutia moyo. Naomba tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza hata mstari wa 4. Neno la Mungu linasomeka hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nazingatia maneno haya: ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mara nyingine watoto wetu ni mapema sana kufunua au kuonyesha vipawa vyao au vipaji vyao ama vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao mapema kabisa, kwa kutumia mambo ya kawaida kabisa katika hali yao ya utoto. Na mimi nakumbuka nilipokuwa kijana mdogo kabisa, mara nyingi nilipenda kumwomba mama yangu, mama, naomba nijenge nyumba. Mama yangu alichokifanya, alinitafutia vibunzi na miti miti midogo midogo katika mazingira yetu ya kule kijijini Iringa. Basi nilijenga ile nyumba, nilijenga ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu. Kwa njia nilimwambia mama, nimeshamaliza kujenga ghorofa, una ghorofa yangu, haya mwanangu, jenga na ghorofa nyingine. Akanipatia mavumbuzi mengine. Kwa njia hiyo ile karama yangu ya ubunifu wa majengo ilikuwa inakuwa siku baada ya siku. Na katika utamaduni wetu sisi ili kijana wa kiume aonekane kwamba kweli umekuwa kijana, lazima ujenge nyumba. Lakini mama hakunizuia kuanza kuonyesha kazi yangu au wajibu wangu tangu nikiwa mdogo. Sasa nimesema mfano wa kujenga nyumba. Inawezekana pengine nilikuwa msanifu wa majengo, lakini usiniulize kwa nini nimekuwa mchungaji leo. Hiyo tutaongea baadaye, lakini kimsingi ni kwamba watoto wetu wanaonyesha karama zao mapema. Pengine mtu kama ana karama, pengine tunasema ana kipaji cha mpira, mara mapema anaonyesha kabisa kwamba anapenda kile kitu. Ama pengine ana karama au ana kipaji cha utaalamu wa mambo ya umeme. Unaona tangu mapema kabisa anaonyesha uwezo wake wa kucheza cheza na mambo ya umeme. Unaona kila wakati mtoto anahangaika na nyaya tu, kila wakati mtoto anahangaika na viredio tu. Kwa njia hiyo unatambua kwamba kumbe kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtoto ni eneo lile. Sasa kama mzazi ama mlezi, wajibu wako sio kumvunja moyo wala kumwambia acha acha, a a. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kusimamia na kuangalia anatendaje yale mambo yake, anafanyaje, na ikiwezekana umsaidie afanye kwa ubora zaidi. Hata ukiwezekana kumuelekeza, muelekeze kwamba sasa fanya hivi itakuwa vizuri zaidi, fanya hivi itakuwa vizuri zaidi. Lakini wazazi wengine wakiona mtoto anafanya kitu fulani, mara moja wakwambia acha, acha ujinga, acha pumbavu, nenda kakae kule ndani. Kwa njia hiyo unaua karama na vipawa vya watoto. Kile kipawa au karama ambayo Mungu ameweka ndani ya mtoto haiwezi kukua, haiwezi kuneemeka, haiwezi kudhihirika kama haijapata nafasi ya kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo mzazi, ukiona mtoto anafanya jambo fulani ambalo linaonekana, badala ya kumvunja moyo, badala ya kumwambia maneno magumu ambayo yanamkatia tamaa katika jambo hilo, bali umsaidie na kumuinua ili mwisho wa siku aweze kuja kuishi mpango ama kusudi la Mungu ambalo amemuumbia kwalo.